Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena tumeachia video nyingine kwa ajili ya kushauriana, kuelimishana na kupata matibabu endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na video hii, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala kila tunapozitoa. Leo tunazungumzia tatizo la mwanaume kuota matiti. Tatizo hili hutokea kwa baadhi ya wanaume na hata kupelekea wanaume hao kuwa na matiti kama mwanamke. Chanzo kikubwa cha tatizo hili ni mvurugiko wa vichocheo vya mwili ambapo kitaalamu hujulikana kama hormone imbalance. Mvurugiko wa vichocheo vya mwili au hormone imbalance hausumbui tu wanawake kama tulivyozoea kusikia. Fahamu kwamba tatizo hili huweza kuwapata na wanaume pia. Tatizo hili huanza kuonekana kwa ukubwa kadri umri wa mwanaume unavyozidi kuongezeka. Kwa nini? Kwa sababu vichocheo vya kiume testosterone hupungua huku vile vya kike ambavyo hujulikana kama estrogen vikianza kuongezeka. Ndipo hali hii husababisha baadhi ya dalili za kike kuonekana zaidi kwa mwanaume. Mfano wa dalili hizo ni kuota matiti, mwanaume kuwa na hipsi na kadhalika. Kwa siku za hivi karibuni, mambo haya pia yameanza kutokea kwa vijana walio na umri mdogo. Je, dalili za tatizo hili la matiti kuota kwa wanaume ni zipi? Mojawapo ya dalili za uwepo wa tatizo hili ni kuongezeka kwa ukubwa wa matiti ambayo wakati mwingine huanza kutoa majimaji. Kwa hiyo mtu anaweza kupata tatizo hili au size ya matiti inaweza kuongezeka kwa mwanaume, lakini pia anaweza kupata dalili nyingine ya kuanza kutoa majimaji kwenye titi lake au matiti yote mawili. Pia anaweza kupata uchovu usio na sababu maalum, kuongezeka sana kwa uzito wa mwili au unene uliopitiliza huweza pia kutokea kwa mwanaume huyu, pamoja na kupungua sana sana kwa hamu ya tendo la ndoa au hata kushindwa kabisa kushiriki kikamilifu tendo hili la ndoa. Tatizo hili la mwanaume kuota matiti huhusisha kuongezeka kwa tishu ndani ya tezi za matiti ya mwanaume na uwiano usio sawa vichocheo au imbalance of the hormones, ambapo hapa tunazungumzia vichocheo kati ya estrogen pamoja na vichocheo vya testosterone. Ndiyo sababu kubwa ya tatizo hili. Tatizo hili la mwanaume kuota matiti linaweza kuathiri titi moja au matiti yote mawili, na wakati mwingine ukubwa wa matiti hutofautiana kati ya titi moja na lingine, hata kama yote yanaongezeka. Kumbuka, sio kila mwanaume mwenye tatizo hili la matiti kuongezeka anaweza kuwa na tatizo hili ambalo tumelizungumzia hapa, ambalo kwa kitaalamu linajulikana kama gynecomastia. Lakini wakati mwingine wanaweza kuwa na tatizo lingine ambalo linaweza likaathiri tishu zilizomo ndani ya matiti. Kwa hiyo basi, ukiona matiti yanaongezeka isivyo kawaida, hakikisha unaongea na wataalamu wa afya ili wakushauri na kukupa maelekezo na matibabu endapo unahitaji tiba. Lakini pia usisite, tuwasiliane hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia namba ambazo zinapita kwenye screen yako, nasi tutakusaidia. Dalili za tatizo la matiti kuongezeka ni pamoja na mwanaume kuanza kupata maumivu ya matiti, matiti kuanza kuongezeka ukubwa au namaanisha size, kuhisi hali ya msisimko wa tofauti kwenye matiti baada ya kuyagusa au kuguswa na nguo. Hakikisha unapata matibabu haraka ikiwa matiti yako yanavimba zaidi, unapata maumivu ya matiti, matiti yanaanza kutoa maji, usaha au damu, unahisi kitu kigumu kwenye titi au matiti, chuchu zako zinaingia ndani, ngozi inajikunja zaidi. Sababu zinazoongeza hatari ya mwanaume kuota matiti. Nimekupa maelekezo kidogo kuhusiana na sababu ambazo zinaweza kukuweka kwenye hatari zaidi ya kupatwa na tatizo hili la matiti kuongezeka ikiwa wewe ni mwanaume.
Moja ya vitu ambavyo vinaongeza ni mwanaume kufikia umri wa balehe au puberty. Wanaume wengi huanza kupata tatizo hili hasa wanapofikia kipindi cha ukuaji wao au kipindi cha balehe. Kuwa mtu mzima zaidi, kuwa na tatizo la uzito mkubwa au unene, matumizi ya baadhi ya dawa jamii ya anabolic steroids hasa kwa wanariadha, na kuwa na matatizo mengine ya kiafya kama vile magonjwa ya ini, magonjwa ya figo, magonjwa ya tezi la thyroid, kuwa na uvimbe au tumors, matatizo mengine kama vile Klinefelter syndromes na kadhalika. Endapo una matatizo haya, unaweza kuwa kwenye hatari zaidi pia ya kupata tatizo la matiti kuongezeka size ikiwa wewe ni mwanaume. Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba juu ya tatizo hili, tuwasiliane kupitia kwenye namba ambazo zinapita hapo kwenye screen. Usisite, tuwasiliane, utapata msaada wa ushauri na au tiba endapo tatizo lako linahitaji matibabu. Asante kwa kutazama video hii. Endelea kufuatilia Afya Class na kutazama video mbalimbali kila tunapozitoa. Usisahau bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kujifunza na kupata makala mbalimbali za afya. Tunakukaribisha. Cheers!